Hey, good morning kwa Kenya. Leo ni tarehe 18 Tuesday. Saa hii ni asubuhi bado. But mimi naona kuna story ya ufala inaendelea. Ati sasa acha nicheke kidogo. Ati sasa wanasema huyu jamaa anaitwa African Sponsor kwa TikTok anasema, acha nisome hii. African Sponsor anasema hivi ati Sonko has just landed in Vietnam to negotiate the release of Nduta Margaret, the lady who was supposed to be executed last evening for drug trafficking. Will he manage? All the best. Sasa acha hii, unaona hii ati hapa ni Vietnam. Ile picha ya jana ile. Hawa mainvestor wa China hawa. Unaona mainvestor wa China hawa ati hapa ni Vietnam. Lakini wacha niwaoneshe hapa ni wapi. Hapa si Vietnam. Hapa, hebu songa nyuma hivyo wewe msichana wa kamera. Unaona hapa? Hapa. Unaona hii? Hii ni hii. Hii hapa nyuma ni hii saa hii. Na kwanza imeisha betri hii. Nzuri kuleta historia nimeona. Alafu sasa unaona hizi. Mimi ni mtu unaona ni hizo. Ati hapa ni Vietnam juu hawa. Kwanza hata wasio wa Vietnam ni wa Chinese. Hebu unaona mimi ni mtu napenda mabobish. Mabobish hizi vitu zimejaa kwa ukuta mabobish. Mimi napenda kaswa grey. Mimi napenda kaswa grey, swag grey, swag grey. Unaona maswag swag. Mimi napenda swag za ufala. Mimi ni mtu napenda swag grey, swag grey, swag grey. Haya, laya, sawa. Sasa songa nyuma kidogo sasa. Kabla tukuje sasa kwa story ya Margaret Nduta. Hebu niwaoneshe drugs leo. Madawa. Ngoja nionyeshe drugs ama madawa. Ngoja nionyeshe drugs ama madawa sasa. Haya. Sasa wacha nionyeshe zile madawa. Mimi najua zile madawa mimi nawekanga drugs. Drugs. Haya, ngoja kwanza nitoe. Kuja tu karibu hapa tuonyeshe drugs. These are drugs. Za zile zinakuwa drugs kwa nyumba. Sasa hii drugs, kwanza nitoe maoni yangu hapa. Hii drugs kama inaitwa Burberry. Hii ni dawa hii. Hii dawa hii drug hii ni ya sugar metabolism. Berberine hii. Tunaonyesha zile madawa sasa, zile madawa. Hii ni drug sasa. Then kuna drug nyingine ni vile nimefunga ningekula hapa, inaitwa liver. Hii ni detox. Liver detox. Hii inaitwa liver detox. Liver detox. Unajua kama unaonyeshana drugs lazima uvae miwani. So hii ni liver detox, pia ni drug. Nafikiri Avalife. Avalife ndio wanatengeneza hii drug. Haya. Drug ingine ni hii inaitwa Nexium. Hii pia ni drug. Dawa, madawa. Si mnataka kujua madawa? Leo acha nionyeshe madawa zile Sonko na deal nazo. Hii ni first aid. Mwingine wote anaweza kuja. Hii ni Heartburn drug bado. Kama hiyo haifanyi, kuna nyingine inaitwa Gaviscon. Hii pia ni drug. Hii pia ni dawa hii Gaviscon. Haya. Bado kuna nyingine drug hapa inaitwa Mr. Zulu. Hii pia ni dawa hii. Hii ni dawa hii. Gani nyingine? Kuna nyingine inaitwa hapa Lemsip. Lemsip. Hii pia ni drug hii. Gani nyingine sasa sijawaonyesha? Oh, kuna nyingine inaitwa Ascard. Ascard is also a drug, a type of drug. Ascard. Hii Ascard ina dilute damu yako. Ni nzuri sana hii, unakuwa naye kwa mfuko. Ascard. Huwezi kupata stroke, huwezi kupata heart attack. But hapa sasa ni ka first aid corner. Mtu yote anaweza kuja kutaka kusaidika. Hii si drug, hii ni spirit. Hii si drug. Hii naye kama hii iliisha, hii ni first aid pia. Mtu kama anakoa koa. Nini ingine sasa sijaonyesha hapa? Mr. Zulu nimeonyesha. Nexium nimeonyesha. Hii nayo ni drug gani hii? Hii Avamis, hii watu wa kama wana block sinus kila saa kama mimi, unakuwa na hii una spray inafungua. Madawa gani sasa ingine nataka kujua hapa?
Sasa wacha sasa twende tupige sasa story ya Margaret Nduta wa Vietnam huko. Twende tupige hiyo story sasa. Twende kwa story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam. Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa eh. Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao ubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui. My opinion,